Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi Waislamu, siku ya leo wacha tujifunze mambo mawili matatu hivi katika sunna za bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasalama na masahaba wake radhiyallahu anhu. Leo tutajifunza mambo machache kuhusiana na swala yetu. Jambo la kwanza tutaguzia takbir, tutaguzia kufunga mikono, na jambo la pili tutaguzia jinsi ambavyo tunastahiliwa kupiga takbira, na jambo la tatu pia tutazungumzia jinsi ambavyo tunastahiliwa tuwe na utulivu katika swala yetu bila ya kuangaisha macho zetu, na jambo la tatu pia tunastahiliwa tujue jinsi ambavyo tunapomaliza kusoma tahiyatu na kutoa salamu katika swala yetu. Jambo la kwanza tutajifunza kuhusiana na kufunga mikono. Mikono yetu kuna watu sampuli hizi wanaofunga mikono yao, kuna wale wanaofunga hivi, kuna wale wanaokaa hivi, kuna wale wanaokaa hivi, kuna wale wanaofunga hivi. Lakini mikono yetu tunastahiliwa tuilete hapa kifuani. Mkono wa kushoto huu ni wa kushoto unaingia ndani ya kifua, na mkono wa kulia unakuja unafunika juu yake, ili tuweze kuwa na utulivu katika swala zetu. Hilo ni kizani limeeleweka. Jambo la pili pia tutazungumzia kupiga takbir. Takbira katika swala zetu. Kuna watu sampuli hizi wanaopiga takbira zao, unakuta mtu anapiga Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbira kama hizo hazistahiliwi katika swala. Takbira ambayo ni sahihi katika swala yetu ni takbira aina hii. Mikono hizi, vidole zako za mikono hizi, hii kidole hiki unapopiga, unaweka, unapoweka hivi mikono inafaa ianzie kwa mabega, mabega ya kulia na kushoto iwe sawasawa, unalinganisha na unasema Allahu Akbar, unaileta hapa hivi. Na pia tuko na wengine pia kuna aina hii Allahu Akbar pia ni sahihi, na kuna wale ambao wanafanyia chini pia, unaweza kuta labda kuna wale wanaweza kuwa wamekaa ama wamesimama waezi inua mikono sana. Kuna wale wanapiga Allahu Akbar. Cha muhimu hujafanya Allahu Akbar ama Allahu Akbar ama Allahu Akbar, sio Allahu Akbar, hapana. Takbira hiyo katika hadithi hizo hakuna. Takbira ambazo tumefundisha ambazo ni sahihi ni Allahu Akbar ama Allahu Akbar ama Allahu Akbar. Hilo ni jambo la pili ambalo ningependa pia ndugu zangu Waislamu katika swala zetu tuweze kujifunza. Tuko na jambo la tatu. Jambo la tatu ni katika swala zetu kuswali. Swala zetu kuna watu haina hii hawana utulivu katika swala zao. Unakuta mtu anaswali lakini kitu kinacho kikikrosi mbele yake anaenda na macho hivi, ameswali, amefunga swala, bismillahir rahmanir rahim, akiona kitu inapita ama mtu anapita kule mbeleni anafatisha macho hivi, na kuna ule naye anafatisha hivi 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 vile anaenda ama hivi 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 hivi. Mambo kama hayo si vyema kuyaweka katika swala zetu. Mbali katika swala zetu tunapofunga mikono tunastahiliwa sehemu ambayo tunahitajika tuweke kichwa kusujudia ama tuweke kichwa katika sujuda. Hapo ndipo tunastahiliwa tufesi na tuwe ni wenye kuangalia pale pale ambapo tunaweka kichwa tukiswali. Hapo macho yetu yanafaa yatazame pale pale, hakuna kuyumbayumbisha macho katika swala. Mtu akipita unaenda na yeye, akipita hivi unaenda na yeye, akifanya hivi nawe pia unageuza, unaanza kuzungusha kichwa, inakaa kama jumbo ambaye inazungushwa na simu hivi, ati inaenda jinsi ambavyo macho inaenda. Hata kama macho haina pasia, lakini macho yako ndugu mpenzi Muislamu unastahiliwa uyaweke Pale mbele ambapo unasujudia unaweka kichwa, unaweka sujuda yako, hapo ndipo unastahiliwa uweke macho na macho yako kayatazame pale pale, sio kusimama umeweka swala wa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Hapana. Ama bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Hakuna. Swala yetu itakuwa ni batili, itakuwa ni batili kwa sababu akili zijatulia katika swala, macho yanashinda yakiyumbayumba, yakiona vitu inayumbayumba. Sahihi ni kuweka macho yako pale ambapo unaswalia, audhu billahi minashaitani rajim, kwa sababu shaitani ndiye anakuishawishi katika swala zako. Jaribu iwezekanavyo, ukiona ukiwa na nafsi inayumbayumba katika swala, macho inaanza kuzunguka, anza na audhu billahi minashaitani rajim. Alafu sasa unaanza na audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ukitazama pala ambapo unastahiliwa uweke kwa sujuda, hapo pala ambapo unastahiliwa uweke kichwa. Nikidhani hapo tumeelewana. Sasa pia tukawa na jambo lingine la mwisho, ni jinsi ambavyo tunafanya katika swala zetu tunapomaliza kusoma tahiyatu. Katika tahiyatu tuko na miongoni mwa watu katika tahiyatu tunapomaliza kusoma tahiyatu, kuna watu sampuli hizi, anapotoa salamu anatoa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yani ni kama asa alikuwa kuna vitu ambavyo alikuwa amevimisi saidi hii kuangalia angalia na kuona watu huku hivi wanaendelea. Hiyo sio salamu ambayo ni sahihi ya Bwana Mtume wetu Muhammadi na maswahaba wake alayhi radhiyallahu anhu. Mbali salamu ambayo inastahiliwa ni baada ambapo ukiwa umeweka hivi mikono yako na kichwa umekiweka pale pale ambapo unaweka sijida yako, salamu unafaa kupiga assalamu alaikum wa rahmatullah. Mwisho ni hapa kwa huu bega hapa, napiga hivi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Macho hapa hapa kwa bega mwisho, sio kupendwa shingo, kupendwa shingo hapana. Swala yetu bado inaweza ikawa na tukasoro kasoro ama tumapengo pengo fulani, na kila mmoja anapenda taimu yake anapojitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anakuwa anapenda swala zake ziweze kukubaliwa, anajitahidi awe miongoni mwa wale ambao swala zao zinahesabiwa na zinakubaliwa kwa nia njema. Kwa hivyo tuchunge mambo kama hayo katika swala zetu, na pia tutakuwa na mambo mengine ambayo tunastahiliwa tujifunze katika swala. Mambo ni mengi, lakini leo wacha tumejifunza hayo machache. Ndugu wapenzi, msisahau kusubscribe, kulike na kushare Mawaidha Media by Sheikh Abraham Wekesa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.